Cha usalama barabarani, RPC mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa RSA, mkurugenzi wa barabara wa SUMATRA, pamoja na wajumbe wa Baraza la Usalama la Taifa. Naona na mlezi wetu pale wa kanda ya Eastern Zone yuko kule juu, tunatambua uwepo wako, mabalozi kwa ujumla. Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima ya TIRA tuna salamu chache kidogo kwa wenzetu mabalozi wa usalama barabarani. Na mimi nikiwa mmojawapo natoa salamu hizi kwa niaba ya Kamishna wa Bima Tanzania. Mabalozi wa usalama barabarani, salamu kutoka TIRA ni kwamba kwa advantage mlionayo au tulionayo sisi kama mabalozi, tumesambaa Tanzania nzima, na ikiwa mojawapo ya majukumu yetu makubwa ni kutoa elimu mbalimbali za usalama barabarani, basi tunawaomba na kuwasihi sana mtumie nafasi hiyo kuweza kuwaelimisha watu wote umuhimu wa vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani kuwa na bima na kuhakikisha kwamba tunakuwa na bima ambazo ni halali. Nasema bima halali kwa sababu huku barabarani kuna watu wale wanaitwa makanjanja, wapo pia kwenye bima. Kwa hiyo cha msingi tuhimizane wote kuwa na bima ambazo ni halali, kwa maana ya kwamba ili wale watu ambao wanaathirika kutokana na ajali mbalimbali zinazotokea barabarani basi waweze kupata fidia ya bima. Lakini kitu kingine pia niwasisitize pia ndugu zangu kwamba tutoe elimu pia kwa wenzetu na sisi wenyewe kwamba usikubali kuendesha gari ambalo halina bima, na pia usikubali kuendesha gari ambayo hujaweza kuhakiki uhalali wa stika ile. Sasa hivi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima imeanzisha mfumo ambao tunaita TIRAMIS. Hivi karibuni tutauzindua hapa katika mkoa wa Dodoma, nadhani wiki ya mwisho ya mwezi huu. Mfumo huu wa TIRAMIS unatuwezesha sisi wamiliki wa vyombo vya moto barabarani, lakini pia madereva kuweza kutambua ile bima unayonunua kama ni bima halali au ni bima fake. Unachoweza kufanya labda kwa haraka tunaweza kuambia, unakwenda kwenye website ya TIRA, utaandika TIRAMIS. Baada ya kuandika TIRAMIS itakuja maneno pale, hakiki stika ya bima au validate insurance sticker. Unachotakiwa kufanya, utaandika sticker namba yako, then utaclick moja kwa moja ile sticker namba yako, atakwambia kama ni halali au hiyo sticker haitambuliwi kwenye system. Lakini pia tunaweza kuhakiki stika zetu za bima za magari kwa kutumia mitandao yetu ya simu. Simu zetu hizi za kawaida, hata kama una ile simu ya tochi, achilia mbali hizi simu ambazo tunasema za kisasa hizi. Una uwezo wa kuhakiki bima yako kuhakikisha kwamba ile bima ni halali au sio halali, ili kuepuka kutembea na bima ambayo sio halali, ambayo mwisho wa siku itakusababishia hasara. Unachotakiwa kufanya, utakwenda kwenye sehemu ya kutuma message kwenye simu yako, utaandika stika, utaacha nafasi, then utaandika namba yako ya stika ya gari, utaacha nafasi, utatuma kwenda namba 15200. Unaandika neno stika, unaacha nafasi, unaandika namba ya stika yako ya gari, unaacha nafasi, then unatuma kwenda, una send kwenda kwenye namba 15200. Hapo utapata majibu, yatakuja kukuambia kwamba hiyo bima ulionayo ni halali au sio halali. Lakini pia Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, taasisi hii ilianzishwa na serikali pia kwa madhumuni ya kusikiliza malalamiko ya wateja wa bima. Kwa hiyo sisi kama mabalozi, kwa sababu tunakutana na watu wengi kwenye mitandao, lakini pia hata huko tunakoishi, tunaomba kama kuna mtu yoyote ambaye hajaridhika, unamsikia na manunguniko yanayohusu huduma za bima kwenye kampuni zetu za bima, au ana malalamiko yanayohusiana na madai, basi sisi TIRA tuko tayari kusikiliza madai hayo, kusikiliza malalamiko hayo, na mwisho wa siku tunahakikisha kwamba upande wenye haki unapata haki zake. Mwisho kabisa Nipende tu kusema kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bima inawapongeza mabalozi wa usalama barabarani na tuko tayari kabisa kushirikiana na mabalozi wa usalama barabarani katika utoaji wa elimu ya bima. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kulishukuru Jeshi la Polisi kwa namna ambavyo limekuwa likishirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kuweza kuhakikisha kwamba magari yanayotembea barabarani, watu wanaopata matatizo barabarani wanaweza kupata fidia zao kama wanavyostahili. Asanteni sana na hongereni sana mabalozi.